Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral huda huda Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Ikhwani al-a'izza, alhamdulillah ala hadha al-liqa. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla fi ulah kwa ajili ya kukutana huku ambapo ni fursa na ni fadhila, ni neema tuliyoipata kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hususan katika masiku haya ambayo ni masiku kwa hakika fitan zimekuwa nyingi na fitan zimeenea. Wadalilu ala dhalik undhuru ila masajidil muslimin. Masiku kama haya ambayo ni siku ya Pasaka haina alaka kabisa na Muislamu, si katika dini yake wala si katika jinsia yake, wala hakuna chochote ambacho Muislamu huyu yataallaqu bihi bihadha al-yawm. Lakini sasa leo salatul maghrib na salatul isha, ukiingia msikitini, msikiti ambao siku zote magharibi na isha kuna safu mbili kuendelea safu tatu nne, msikiti wajaa. Lakini leo ukiingia wakati wa magharibi na wakati wa isha wapata safu moja au safu moja unusu, na isha wapata nusu ya safu. Alfajiri ndiyo watu hakuna kabisa, watu watatu wanne. Wamekwenda wapi? Fitan zimewachukua, fitna zimewasomba, wameingia katika anasa, wameingia katika maasi na munkarat. Wamesahau kuwa hii siku ni siku ambayo watu watakiwa warudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hususan Waislamu, na kujua kuwa sisi mambo mengi ambayo yanatuharibia yanatoka kwa wale ambao ni ghairul muslimin, adau hadha din. Lakini kina nani wenye kufahamu mambo kama haya? Kina nani wenye kujua fadhila na neema za kuja msikitini na kusikiliza mambo kama haya? Kwa hivyo insha Allahu Taala tumuombe Mwenyezi Mungu insha Allah atupe thabat katika dini, atupe thabat katika maisha yetu, atupe thabat inda almamat, atupe thabat inda alqiyam min alqubur insha Allah. Tuendelea na maudhui yetu ya mawqifu salafi al-umma fi zamani alfitan, misimamo ya watu wema waliopita katika zama za fitna, zama ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam amebashiria kuwa fitna zitakuwa ni nyingi. Wakad aslafna alqawla fi almusabaqati alula alasabiqa, tushazungumzia fitna zilivyo, namna Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoonyesha fitna zitakuwa nyingi Kawaqi alqatar, kama vile mvua inavyonyesha ikiwa ni nyingi. Akafanya Mtume sallallahu alayhi wasallam tashbih kwa balagha ya juu ambayo yaitwa tashbihu tamthili, kuonyesha wingi na namna watu watakavyokuwa wamejiingiza katika fitna bila ya kujua, na uharibifu utakaokuwa ni mwingi kabisa. Yote haya ametueleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na leo insha Allah, kama alivyosema Sheikh wetu Abu Bilal hafidhahullah, twazungumzia mal makhraj min hadhihi alfitan, vipi tutaweza kuepuka na fitan kama hizi? Vipi Muislamu ataepuka na fitna kama hizi, asiwe atakuwa ni mwenye kuchafuka na fitna kama hizi? Sasa unwani, kwa vile watuambia mawqif ya salafi umma, tumependelea insha Allah tuzungumze baadhi ya watu wema waliopita ambao ni salaf wema waliopita, waliopatwa na fitna, walisimama misimamo gani, ili na sisi insha Allah tuweze kusimama. Na kama tulivyosikia, ikiwa wakati wao kulikuwa na fitna, fitna haikomi mpaka siku ya Kiyama. Kwa hadithi ya Anas alipoulizwa na Adi akamlalamikia, mimma nalqa min alhajjaj, fitna na dhulma ambayo twaipata kutoka kwa Hajjaj, tufanye kitu gani? Anas ibn Malik mwanafunzi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Adi, isbiru fa innahu la ya'ti ala nnasi zaman illa walladhi badahu sharrun minhu, fanyeni subra kwa sababu zama hazitokuja kwa watu katika umma huu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa zama zitakazokuja fitna zitakuwa ni kubwa kuliko fitna zilizotangulia. Akasema Anas bin Malik, hatta talqau rabbakum, mpaka mwende mkakutana na Mwenyezi Mungu. Kila kukicha fitna zaendelea, fitna za kithiri, mpaka mwende mkutane na Mwenyezi Mungu. Kisha akasema hakadha samitu min nabiyikum sallallahu alayhi wasallam yaqul, hivi ninavyowaambia nimesikia mtume wenu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akisema hivyo. Hadith marfuu hukman katika mustalah ni hadith ambayo imedhifiwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam hukman, sio sarahatan, na ni hadithi iko katika Sahihi al-Bukhari na Sahihi Muslim. Ulama waliokuja katika umma huu ndio tuwazungumzie, kwa sababu nyuma kuna fitna kwa manabii na wakaweza kupita katika fitna, kama Mtume Ibrahim zama za fitna alifanya kitu gani? Alipotaka kuteketezwa na moto, jamaa wakasema harriqu wansuru alihatakum, muteketezeni na mnusuru miungu wenu, masanamu manake. Angalia Ibrahim alayhi salam hakufanya fujo. Ibrahim alayhi salam hakukosea step katika manhaj ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwisho alipata nusra au hakupata nusra? Alipata nusra. Ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, kwa sababu alisimama katika manhaj ar-rabbani aliyowekewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anbiya kadha wa kadha, akina Nuh wakapata nusra, akina Musa ambao Firaun alikuwa ni mtu muovu mno, Firaun ambaye alikuwa ni dhalim, lakini Musa alayhi salam aliposimama katika almanhaju rabbani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa nusra. Sasa wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, masahaba kadha wa kadha wameweza kusimama baada ya kufariki Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakasimama katika njia ya sawa. Ulamaul Islam, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, fitna ya hali ya juu, akauliwa, lakini jina lake lilikuwa safi. Pengine baadhi ya watu katika sisi waweza kusema mbona kuna ulama usunna kama vile al-Imam Ahmad ibn Abil Halim ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi, limadha kutila fi sijin? Na yeye anajua manhaj, na yeye anajua sunna, na yeye anafata salaf, falimadha kutila fi sijin? Al-Imam Ibn Taymiyyah kuuliwa katika sijin, amepata nusra kubwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuonyesha kuwa amepata nusra. Walillahi alhamdu ila qiyami saa, ismuhu marmuq, jina lake siku zote liko juu, liko juu baina alulama.
Nani kama vile Ibn Taymiyyah? Ni nani ambaye leo jina lake mashallah latangazwa kwa uzuri kama Sheikhul Islam? Ni nani? Kwa hivyo hata kama ameuliwa, lakini amepata nusra al-Imam Ibn Taymiyyah. Imam Ahmad ibn Hanbal amepata fitna kubwa, fitnatu khalqi al-Quran. Watu wasema Qur'ani imeumbwa, Qur'ani ni kiumbe katika viumbe wengine. Yeye asema la, akaadhibiwa, kaadhibiwa, faudhib, akasimama sawa sawa Imam Ahmad ibn Hanbal rahmatullahi alayhi. Watu wakamwambia, ya Imam almuslimin, kwa nini usitumie tauria kama alivyotumia Imamu Malik ibn Anas? Imamu Malik ibn Anas katika mtihani kama huu wa khalqi alquran, watu walimuonea huruma, wakamsikitikia Imam Ahmad ibn Hanbal, Imam Malik ibn Anas, Imamu Daril Hijra, akasimama na fan min fununi albalagha ambayo yaitwa tauria, akasema Qur'an, kaonyesha kidole, Az-Zabur kaonyesha kidole, wa Taurat kaonyesha kidole cha tatu, wal Injil na kidole cha nne, akasema hadhihi kulluha makhluqa, hivi vyote vimeumbwa, hivi vyote vimeumbwa. Kafunguliwa kutoka katika jela kwa sababu ashasema namna wanavyotaka wao kwa ufahamu wao mchache, bila kufahamu balagha ambayo anaitumia huyu imam, mwanachuoni mkubwa anayejua sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kufunguliwa, jamaa wakamwambia imam, wewe kwa nini sasa umeadhibiwa muda mrefu? Wewe ulikuwa ambiwa useme kitabu kimoja tu ni makhluk ambacho ni Qur'an, ukakataa. Imefika mahala uthibitisha vyote vinne, al-kutubul arba almunazzala min indillah minas sama. Sasa kwa nini upate shida yote? Ungesema minal bidaya, minal awwal, ungesema kuwa Qur'ani imeumbwa ikamalizika kitabu kimoja, unsema vyote. Akasema sikusema bwana, mimi nimesema vyote wapi? Kigeugeu Imamu Malik si kigeugeu, ni alim, ni mjuzi, ajua na aelewa, na fahamu yake ni fahmun thaqib, fahamu ya hali ya juu kabisa. Akasema mimi nilisema Al-Qur'an, nikasema Zabur na Taurat na Injili, hivi vidole, nikasema hivi vyote vimeumbwa hivi, maana vidole, sikusema vitabu bwana. Nani aliwaambia alisema vitabu? Nyinyi hamna akili jamaa, mtu aonyesha hivi vyote. Sasa hii yaitwa Qur'ani hii, na hii yaitwa Zabur, na hii yaitwa Taurat, na hii yaitwa Injili. Sababa laysa Injil, walwusta laysa bizabur, walkhinsar laysa bilquran, walbinsar laysa bitaurat. Mimi niliposema hivi vyote vimeumbwa, nilikuwa mimi namaanisha hivi vidole vingapi? Hii katika Uislamu yaitwa ilmu ya balagha, fani ya tauria. Wataka kusema hivi ikawa maana yake ni hivi, na mfano katika Qur'ani ipo na katika hadithi ipo, tusiende mbali. Sasa Imamu Malik mpaka yeye kusimama sawasawa yeye katika salaf akaitwa Imamu Sunnati Almubajjala. Imamu Sunnati Almubajjala nani? Imam Ahmad ibn Muhammad ibn Hanbal Ash-Shaybani. Yeye alipoambiwa na wewe tumia tauria kama alivyotumia mwenzako Imamu Malik ambaye amekutangulia, Imamu Ahmad akasema la, hakika mimi nikisema hivi zama zinaenda zikibadilika. Sisi tumekuja baada ya Imamu Malik, misimamo yetu ni tofauti na wale watakaokuja baada yetu sisi. Watakuwa ni watu wengine na fikra zitakuwa ni zingine na fitna zitakuwa zimezidi, wasije wakatufanya sisi ndiyo dalil, wakatufanya sisi ndiyo istishhad ya watu kutoka katika kwa hivyo nitasimama mimi. Akasimama akaadhibiwa mpaka akaambiwa Imamu Sunna Almubajjala, Imam Ahmad ibn Hanbal. Ayuha alikhwan, leo fitna ni nyingi sana kwa hakika, na sisi twaona namna mambo yanavyokwenda katika ulimwengu, twaona twasikia namna mambo yanavyokwenda, mpaka katika miji yetu imekuwa nidhamu hakuna. Waislamu wamekuwa sasa hawajui wafanye kitu gani, na wallahi hakuna watu wanaoweza kuelezea mtu kusimama katika fitna kama vile manhaji salaf, duatun ila manhaji salaf, wasalafiyun ndiyo wanayoweza kueleza masala haya. Wengine itakuwa ni takhabut na itakuwa ni takharrus, ni kupima mambo kwa kichwa, mara kesho yamebadilika. Mbona ulituambia tufanye maandamano, mbona sasa twazidi kupata hasara, misikiti yavunjwa, watu wauliwa, mambo yaharibika zaidi. Anakuwa hana nini, hana lolote ambalo aweza akajibu, kwa sababu hakuangalia watu waliopita walikuwa namna gani. Na ndiyo bahati mbaya sasa, mtu kama yule ambaye hakuangalia manhaj ya salaf waliopita na maimam na ulama, anakuwa mtu kama yule hata kama jina lake lilikuwa liko juu, sasa jina lake linashuka, daraja yake yaporomoka. Watu wasema mwamwona huyu aliyepita, hata aljila nashi, vijana chipukizi wanaoinukia hawawezi kumjua. Waambiwa basi huyu alikuwa wakati fulani hakuna mwenye kujulikaniwa kama huyu, alikuwa akisimama atetemesha nji, atetemesha mji, watu wote wanamsikiliza. Leo kwa nini amekuwa hivi? Leo kwa nini yeye amekuwa hajulikaniwi? Kwa sababu alipofanya mambo yale, bahati mbaya hakujua kuwa Uislamu una njia zake ambazo zinatakiwa. Ndiyo maana ndugu zangu, ikiwa mtu atakuwa na msimamo, hata kama fitna zitakuwa kubwa, ataendelea kutajwa kwa uzuri na atatakiwa rahma na kuombewa dua na Waislamu watakaokuja, kama vile Imamu Ahmad ibn Hanbal, kama vile Sheikhul Islam al-Imam Ibn Taymiyyah. Mmoja katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ni sahaba kwa hakika, yani twataka tupate mazingatio makubwa sana, na bahati nzuri ni shabun min shababi sahaba, ni kijana kwa sababu fitna mara nyingi za washika vijana, damu zao moto moto, hawataki kuchelewesha yoyote, wako tayari kufanya lolote, lakini kwa lugha za leo za mtaani, kikiumana wanahepa, wanatuacha sisi wazee tena. Ukipita huku watafutwa, ukipita huku waangaliwa. Aina alladhi anshaa hadhihi alfitan, nani alianzisha fitna kama hii? Amehepa, ameachia watu ambao wao wako mbali ndio wapata shida. Sasa tuangalieni vijana ambao ni masahaba, vijana wadogo kabisa, si Abu Bakar, si Umar, si Uthman, sio katika kibaru sahaba, wale wana mambo yao, lakini tumechagua yule ambaye ni kijana katika vijana wa mwisho mwisho. Mtume sallallahu alaihi wasallam akifariki hajafikisha miaka 9 wala 8, lakini fitna zikawa kubwa na kafaulu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kijana huyu katika masahaba ni Mutarrif ibn Abdullah ibn Ash-Shikhir. Mutarrif ibn Abdullah ibn Ash-Shikhir, jina lake lenyewe ukisikia wajua ni kijana sawa sawa. Ibn Ash-Shikhir, huyo ndiyo babu yake. Baba yake ni Abdullah na yeye pia ni sahaba. Kwa hivyo yeye ni sahabiyun jalil, yeye ni sahaba na baba yake vile vile ni nani? Ni sahaba. Amepata bahati, akitajwa yeye na baba huambiwa radhiyallahu anhuma, yeye na baba yake Mwenyezi Mungu awape radhi. Huyu kijana ambaye ni katika masahaba Mutarrif ibn Abdullah ibn Shikhir, kunya yake ni Abu Abdullah. Abu Abdullah baba yake Abdullah, na yeye ni katika kabila la Al-Amiri Al-Basri, na yeye kwao ni Basra. Kule wapi? Al-Iraq, ndiko alikokwenda kuishi, akafariki kule. Yani yeye amezaliwa huku, lakini alikwenda Kufa kule Basra, afwan, akaitwa Al-Basri. Huyu bwana babake amepata bahati kubwa sana. Abdullah ibn Shikhir, babake Mutarrif, alipata bahati kubwa, akawa ni sahaba katika masahaba wakubwa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asema al-Imam al-Mizzi, al-Imam Yusuf al-Mizzi asema huyu babake huyu kijana, lahu fil kutubi sita tisatu ahadith. Angalia baba ambaye amelea huyu mtoto, si baba wa kawaida. Yani huyu ana hadithi tisia katika vitabu sita ambavyo ni vitabu vikubwa vya hadithi. Baba mzuri Amemzaa mtoto mzuri, sio baba ambaye leo twaona katika madrasa kiswa ndani ya Mombasa. Mwajua kiswa ndani ya Mombasa kimekuwa ni maarufu, cha tangazo na kila mmoja. Yani mzazi mmoja hapa hapa kwetu Mombasa, mtoto wake amfukuzwa madrasa, maskini mtoto amfukuzwa madrasa, siku zote anyoa kitu kinachoitwa chinja, saa zote anyoa vibaya yule mtoto. Mwalimu amemchapa mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, kasema acha nimchukue huyu kijana niende kwa babake, mbona kichapo hasikii? Akafika nyumbani, salamu alaikum, akabisha. Babake akitoka, yule ustadhi kumwangalia baba, baba naye anachinja zaidi ya mara tatu ya mwanao, chinja zaidi ya mara tatu kushinda mwanawe. Sasa yule ustadhi aenda kumwambia, kumshtakia, muona sasa ikiwa babake ni hivi, kaambia kuja kukuamka wewe ndio babake fulani, sema naye ni mimi. Kwani kulikuwa kuna noma gani? Haya, mzazi ambaye ameza auliza ustadhi, kuna noma gani na huyu mtoto? Sasa mabia hakuna noma wala hakuna sweti, mwambia hakuna chochote, sema kuja kuamkua salamu aleikum, akarudi. Wewe wafikiria huyo baba huyo baba. Na mwingine ametuambia kabisa kisa cha juzi tumezungumzia, ndugu zangu Waislamu, sema huyu mtoto wangu sitaki wajua mimi navuta sigara, kuniona yeye ameanza kuvuta bangi. Sababu sasa nimemwambia wewe tuvute sigara pamoja bwana, achana bangi mbaya, lakini sigara hata hii paketi hii tuvute pamoja. Eti yuwalea huyo sasa atakuwa kama Abdullah ibn Shikhir. Abdullah ibn Shikhir alikuwa ni sahaba na akamlea mtoto wake vizuri. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu akamjalia mtoto wake akawa ni mtoto wa kisawasawa. Abdullah ibn Shikhir baba yake huyu Mutarrif amepokea hadithi ambayo ni maarufu, ambayo yasema raaitu Rasulullah, sema Abdullah, nimemuona Mtume sallallahu alayhi wasallam yusalli wa fi sadrihi azirun ka aziril mirjal, nimemuona Mtume sallallahu alayhi wasallam aswali na katika kifua chake yatoka sauti ya kutokota kama vile sufuria au chungu kinavotokota wakati umeweka chakula, nyama au marondo, ukisikia ile supu yatokota pa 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 pa. Na Mtume sallam katika salatu layl akiswali, basi namna alivyokuwa na ibtihali kwa Mwenyezi Mungu na kwenda kwa Mwenyezi Mungu saa zote akifikiria zile ayat, kifua chake kwa ajili ya takwa kinakuwa ni chenye kutokota kama vile supu inapotokota katika chungu au sufuria. Angalia sahaba huyu wa Mtume sallam ndiye aliyemlea kijana huyu ambaye ni Mutarrif. Amezaliwa Mutarrif fi ami Badr. Badr mwaka wangapi? Vita vya Badr al-Kubra mwaka wa pili Hijria. Wanazuoni wanasema amezaliwa fi ami Badr, wakala baadhuhum fi ami Uhud, katika mwaka wa Uhud. Na Badr imefatana na Uhud. Baada ya Badri mwaka wa pili, Uhud mwaka wa tatu. Huyu kijana akawa amezaliwa, na wanazuoni wanasema ameishi pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kipindi cha miaka 7-8 namna hivi, kisha akafariki Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwacha huyu kijana bado ni mdogo. Al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani katika kitabu chake Al-Isaba alipoandika mfululizo wa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamweka Mutarrif ibn Abdullah ibn Shikhir katika tabaka thania, grupu ya pili katika grupu ya masahaba. Kwa nini tabaka thania? Al-Imam Ibn Hajar ameandika wale masahaba ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam akifariki walikuwa duna tamyiz, hawajapambanua kwa wingi mambo mengi, fikra zao mashallah wanaona, lakini tamyizi yao si kubwa kama masahaba wengine. Wale Ibn Hajar katika Isaba ameweka katika tabakatu athania. Huyu kijana ambaye ni katika masahaba ndugu zangu, lakini masahaba wadogo, amesoma kwa Uthman ibn Affan. Amesoma kwa Uthman ibn Affan katika masahaba wakubwa, akasoma kwa Ali ibn Abi Talib katika masahaba wakubwa, na akasoma kwa Imran ibn Hussein. Imran ibn Hussein huyu kijana lazamahu muda tawila jiddan, ameketi na huyu sahaba muda mrefu, Akawa min akhassi shuyukhi, katika mashekhe wake makubwa kabisa ni nani? Ni Imran ibn Hussein, sahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo akachukua elimu kwa watu kama hawa ambao ni wakubwa, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamjalia akawa ana sera nzuri katika umma huu wa Kiislamu. Asema Al-Ala ibn Ziyad, moja katika ulama ambaye ana fadhil na mtu ambaye ibada yake ni kubwa, asema lau kuntu mutamanniyan, lau mimi mtu ataniambia watamani kitu gani, watamani uwe na nani, watamani kumuiga nani? Asema Al-Ala ibn Ziyada asema lau kuntu mutamanniyan latamannaitu fikha al-Hasan, ningetamani niwe na fikhi, nielewe Uislamu kama vile Al-Hasan al-Basri imamu tabi'in, ningetamani niwe namna hivyo. Kisha wawaraa ibn Sirin, natamani niwe na takwa kama takwa ya Muhammad ibn Sirin. Muhammad ibn Sirin katika tabiina wakubwa. Asema na kisha natamani sawaba Mutarrif, nipate asawab, ukweli wa kulenga manhaj, wa kulenga dini na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sunna za masahaba zake, kama vile Mutarrif, kama vile Mutarrif alivyokuwa. Kwa hivyo ni mtu mashallah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemjalia ni mtu ambaye jina lake mashallah ni kubwa, na jina lake leo ulama wameandika vitabu kuhusiana na namna alivyokuwa. Sasa baada ya kuyajua haya, ndugu zangu, tuangalie misimamo ya huyu bwana ilikuwa ni namna gani katika wakati wa fitan, ambaye ni Mutarrif ibn Abdullah ibn Ashikhir radiyallahu ta'ala anhu. Jambo la kwanza katika masala haya ya fitna, amefundisha Mutarrif maukifu yake aliyokuwa nayo. Muislamu atakiwa awe na alhadhar min alfitan wa itizaluha. Hiyo ndiyo silaha ya kwanza wakati wa fitna, uwe na tahadhari na fitna na uepukamane na fitna. Tena fitna zote, minal fitna kwa umum, fitna zote. Ukisikia hili ni jambo la fitna, Muislamu akisawasawa, epukamana na nini? Epukamana na fitna, uwe mbali na fitna. Hata sisi tulabul ilm ambao bado ni sighar, na sote wengi hapa ni tuwailib, ni vijana wadogo, hatujakuwa ulama, ni duat, lakini bado ni tulabu sighar. Wakati wa fitna, epukamana na fitna. Sisi twafurahi sana tukiona shabab ahli sunna wal jamaa ambao wanajaribu kufata manhaji ya salaf wakijiepusha na fitna. Vitu ambavyo vimetokea mathalan khilaf baina ya mashehe zao na nini, wakijaribu kwenda kusikiliza shekhe huyu, kwenda kusikiliza shekhe huyu, kukaa na shekhe huyu. Muendeleeni hivyo hivyo na tuendelee na mambo haya. Usiwe wewe utakuwa na taasub kwa sababu ya kuambiwa na fulani usiende kwa fulani, usionekaniwe na fulani. Achana na masala kama hayo. Masala kama hayo ni masala yamepitwa na wakati, ni masala ambayo ni kinyume na manhaj ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba. Kama mtu tabayyanatil bid'a inda, imekuwa bid'a ni wazi, atajulikaniwa hadha mubtadi, huyu sawa kumwambia kijana wa Kiislamu la tahdhuru halaqati, la tahdhuru majalisa li'annahu mubtadi mukhalifun li sunnati nabii sallallahu alaihi wasallam. Lakini mtu hakuna bid'a ambayo ameonekaniwa nayo, wal kamalu lillah, pengine ana jambo moja mambo mawili, nani aliyesalimika? Wewe tayari wasema mimi siendi kwa fulani. Kwa nini? Samitu fulana yaqul annahu mubtadi muttafaqun alayhi. Muttafaqun alayhi ya nani hiyo? Muttafaqun alayhi inda man? Hal inda al-Bukhari wa Muslim? Hayo ni makosa ambayo tuko nayo. Tujaribuni ndugu zangu, kama sisi vijana tufanyeni bidii mpaka mashehe wetu wenye kulingania manhaji salaf waje kwa pamoja, kila mmoja aone kuwa huyu kijana aenda kule yuwaje kwangu. Mashehe wakiona kuwa sina mtu wa kumweka mfukoni, mashehe ambao pengine waweza kuchukuliwa na ubinadamu, asa Huenda Mwenyezi Mungu akawajalia mashekhe wetu wenye kulingania manhaji salafu akawa kitu kimoja. Wama ahwajana ila dhalik, haja iliyoje kwetu sisi leo mashekhe wa Ahlus Sunna, mashekhe ambao ni wa manhaj ya salaf kuja mahala pamoja, ni jambo ambalo siku zote twalilia na twaona, inshallah tukumbushane ili liweze kusimama. Kila mmoja afanye bidii kuepukamana na fitna. Usichukue maneno kwa shekhe fulani wapelekea shekhe fulani, kwa shekhe fulani naye pia wachukua waleta kwa shekhe fulani. Makosa, makosa kabisa. Msikiti huu wapeleka msikiti ule, na ya msikiti ule waleta msikiti huu. Hayo ni makosa ambayo inshallah sote tufanye bidii tuweze kuepukamana na masala kama haya. Qala Qatada, Qatada anasema, ambaye ni mwanafunzi wa masahaba, kana Mutarrif idha kanat alfitan, alikuwa Mutarrif ibn Abdullah ibn Shikhir akiona fitna zimekuja alikuwa naha anha, akataza watu, jamaa, fitna hii epukaneni na fitna. Kazi yake wakati ule annahyu anidukhuli fil fitan, akataza watu wasiingie katika fitna. Angalia sahabu wa Mtume SAW sallam alikuwa akikataza watu. Jambo la pili, waharaba, alikuwa akikimbia akitoka ule mji, ikiwa fitna zimezidi anakimbia, anaondoka katika mji wake aenda katika mji mwingine. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya fitna. Sio wewe ukae hapo hapo kisha waongeza fitna. Wewe ni yule asai ambaye yeye akimbia huku na huku akiendeleza fitna, ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam asema alqaidu fiha khairun min alqaim walqaimu fiha khairun min almashi walmashi fiha khairun min assai waman istashrafa anha tasharrafatu anhu, na yule ambaye atajitolea kifua tasadda laha ataangamizwa na fitna. Usiwe hivyo. Alikuwa huyu Mutarrif anakimbia, anaenda mbali kabisa, anahama ule mji ulio na fitna ili asalimike. Hivi ndivyo manhaj inavyotakiwa na namna masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam walivyokuwa. Bashir ibn Uqba asema qultu li Yazid ibn Abdullah ibn Shikhir. Yazid ibn Abdullah ibn Shikhir, huyo ni nani? Akhun li Mutarrif ibn Abdullah ibn Shikhir, ndugu yake kwa baba na mama, Ashakik. Asema nilimwambia huyu ndugu yake Mutarrif ambaye ni nani? Yazid ibn Abdullah ibn Shikhir, ma kana Mutarrif yasna idha haja fi nnasi hiyaj. Mutarrif ndugu yako ambaye ni katika masahaba, akiona fitna, watu wauliwa, majumba yavunjwa, sharafu ya Kiislamu yakosewa heshima, izza yapotezwa, Mutarrif alikuwa akifanya kitu gani? Wewe Yazid, ndugu yako alikuwa akifanya kitu gani? Qala Yazid akasema yalzamu qara baiti, alikuwa huyu bwana anaingia katika kina chini kabisa ya nyumba yake. Kama leo, kama nyumba yako ina underground, uingie ndani ya underground, hata kama ni bedroom uhamishe upeleke chini, yani kuonyesha yani namna ya juu ya kuepukamana na fitna. Alikuwa anakaa ndani ya nyumba yake, tena ndani kabisa. Wala yakrubu lahum jum'atan wala jama'atan hatta tanjaliya lahum. Alikuwa Mutarrif hatoki kabisa, haendi katika swala ya Ijumaa wala swala ya jamaa, kwenda kukusanyika na watu wana fitna mpaka fitna ile iondoke. Ikishaiondoka ile fitna, basi ndiyo anarudi kutengamana na watu kama hao. Angalia ndugu zangu namna watu walivyokuwa, na ndiye leo utaona baadhi ya watu laallahum wanajua maneno kama haya, na hakuna shaka ni watu mashallah wanashughulika na elimu. Saa ingine fitna kama hii watu hutafuta, mbona hatumuoni shekhe fulani, mbona amenyamaza kimya, mbona haonekaniwi? Watu wanajua na watu husoma na watu hutafuta. Tuwapeni udhuru, pengine mambo kama haya wameona. Allahu alam, nahnu nadhunnu bil muslimina khaira, tunawadhania khairi insha Allahu taala. Mambo kama haya walikuwa watu wanajifungia, hawatoki hata Ijumaa hawaendi, na Ijumaa ni fardhu ain. Salatul jamaa ambayo ni fardhu ain, la yahdhuruna aljamaa wala yahdhuruna aljumaa fil masajid wala yusalluna mahum. Angalia mambo kama haya Ikawa Mutarrif anayafanya mambo kama haya. Mutarrif vile vile asema innal fitnata la taji'u hina taji'u lituhdi an-nas. Fitna ikija haiji watu wawe katika njia sawa sawa. Fitna ambaye amebeba bendera ni sheitani na Iblis, yad'u hizbahu liyakunu min ashabin nar. Kwa hivyo fitna ikija sio kwa watu wengi utawaona mashallah wameelekea wamekuwa, sababu ni dawa ya Iblis. Na ndio maana kuna baadhi ya watu wema wakapatwa na fitna, waliyadhu billahi, wengine wakauliwa kama Abdullah ibn Zubair, sahaba mkubwa, sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika al-Abadila al-Arba, Abdullah ibn Zubair. Fitna ya Al-Hajjaj, Abdullah ibn Umar, yeye akamwambia Abdullah ibn Zubair, usiingie katika mambo haya, achana kuzozana na Hajjaj, hili jitu ni katili, achana nalo. Angalia, Abdullah ibn Zubair ni fadhil, lakini Abdullah ibn Umar ni afdal. Al-fadhil huyu, mtihani uliokuwako na fitna imekuwa ni sababu ya kutoka katika dunia na kuuliwa na kiongozi katili Hajjaj na mpaka kusulubiwa, subhanallah. Lakini Ibn Umar akasema, nilimwambia ndugu yangu, nilimwambia, lakini yeye alikuwa ni katika masahaba na jitihadi yake alikuwa akiona afanya uzuri, lakini al-afdala, ambaye ni bora zaidi Abdullah ibn Umar, alikuwa anamkataza jambo kama hilo. Kwa hivyo Mutarrif asema fitna ikija sio kuwa itawaongoza watu wengi wawe katika njia sawa sawa, walakin lituqari almu'mina an dinihi. Fitna ikija inakuja kumsukasuka na kumbabaisha mtu ambaye ni mu'min aachane na dini yake na afikirie kuwa hili ni jambo la sawa. Asema wala ayaqula Allah, mimi kama atasema Mwenyezi Mungu kwangu mimi Mutarrifu siku ya Kiyama, lima la qatalta fulana, kwa nini fulana alikuwa ni mtu mbaya, kwa nini hukumuua, kwa nini hukumpiga panga? Kama lugha zetu leo vijana, piga, chinja chinja, maliza, kisha tuonyeshana simu, angalia simu bwana, kule watu mashallah wafanya kazi, waona bwana, mashallah maikhwa wafanya kazi. Sasa alafu tuwaona ni jambo zuri, tuwaona mashallah tueneza, subhanallah. Mpaka leo ndugu zangu, juzi nafikiri wengine tumesikia katika internet na mambo mengine, leo makufar ambao ni adau hadha din wanachukua mtu yoyote wanamvisha kilemba na kanzu na kila kitu, wampeleka msituni, waleta mtu mwingine wamchinja. Si katika hayo masala tuyajua, alafu wachukua kwa simu na kila kitu waeneza, waona angalieni Waislamu wao kwa wao wauana, kumbe ni jambo dabbarahu ghairul muslimin. Na sisi ikija hatujui ni kweli au si kweli, wewe pia wamtumia mtu mwingine, anapata mambo kama haya. Mambo haya ndugu zangu tuache, wallahi haya mambo yasikitisha. Mtu aonyesha watu, yani mtu Muislamu achinjwa, aonyesha Muislamu mara apigwa mpaka amekuwa uchi wa mnyama, ameonyesha yani Mwenyezi Mungu la yuhibbul jahra bisu. Kwa nini sisi shababu vijana wa Kiislamu tuwe namna hivyo? Au daia amekosea mahala, sikiza clip hiyo. Sasa wewe nia yako ni nini? Sikiza kama leo tunavyoona ndugu zangu, sikiza huyu anavyosema, alana shangazi sayatbahu viazi wala yuhsinu tabakha illa shangazi thumma nakulu mandazi. Wewe umeweka katika simu, angalia fulani, angalia fulani, tukwambia ya akhi, kitu ambacho kinatakiwa ni kumnasihi ikiwa yuko karibu, hayuko karibu muombee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni fitna kubwa sana, na ni jambo ambalo limefanya watu wengine wanakuwa ni wenye kupotea kabisa, kishapata kuwa waambiwa kadhaa kadhaa, sasa inakuja yani kibri na nini, anapotea, na sisi ndio tunakuwa ni sababu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, fitna ikija inamtoa mu'min katika dini yake. Sasa asema Mutarrif, mimi siwezi kuingia katika fitna, yule fulani mbona huyu afadhali tummalize. Asema akiniuliza Mwenyezi Mungu, lima la katalta fulani, kwa nini wewe hukumuua fulani? Asema ahabu ilayya, hilo mimi nalipenda na ninaona ni bora, min ayakula lima katalta fulani, kwa nini umemuua fulani? Na ukiangalia ni maswali mawili tofauti kabisa. Siku ya Kiyama afadhali Mwenyezi Mungu akuulize kwa nini fulani, kwa nini hukumuua fulani.
Kwa nini hukumuua fulani? Ni suala lakini kidogo halijambo. Lakini kuulizwa kwa nini ulimuua fulani, wallahi ni suala nzito sana, ni suali nzito. Rudi katika hadithi ya Anas alipomuua yule bwana mmoja, akasema alikuwa anasema la ilaha illa Allah ittiqaan minas sayfi, aogopa kupigwa panga. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia hal shaqaqta qalba, ulipasua yani moyo wake ukaona ni hivyo. Mtume amuuliza. Sasa Mtume alimuuliza Usama mpaka Usama akasema natamani wakati ule sijaslimu. Aulizwa na nani? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ya kumuua mtu yule. Vipi kaif Mwenyezi Mungu akuulize siku ya Kiyama, kwa nini umechangia fulani kuuliwa? Kwa nini ulikuwa katika grupu ile? Kwa nini fulani ameuliwa na umeshiriki? Utasema kitu gani? Kwa hivyo watu waliopita walikuwa wakijua namna hivyo na wakafanya bidii kuepukamana na fitna kama hizi, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawajalia wakawa ni wenye kuswibu, na leo sisi tunaona mafundisho yao. Silaha ya pili ya kuepukamana na fitna, luzumu taa wa adamu mufaraqati aljamaa. Luzumu taa, kulazimika siku zote na taa. Taa, uwe mtiifu. Fitna ikiwepo uwe mtiifu kwa nani? Kwa viongozi. Ikiwa wewe ni mtiifu, inshallah Mwenyezi Mungu atakuepushia fitna. Na ukifa itakuwa ni kadari siku hiyo kuwa utakufa, inshallah mbele ya Mwenyezi Mungu huna lawama. Awe ni mtu mwema, awe ni mtu muovu, wewe fanya taa. Taa ambayo tumekatazwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq. Wengine huwa hatufahamu hadithi kama hizi. Hakuna kutii kiumbe ukawa wewe unamkhalifu na unamuasi Mwenyezi Mungu. Maana yake ni nini? Ni yule kiongozi kwambie, sikiza bwana, nenda ba chukua taska na plisna na smano kunwa. Hapo sasa usikubali, isipokuwa uone ataka kukuua. Masala mengine yaingia katika udhuru, masala mengine yaingia katika udhuru. Fanya shirki, usimsikilize. Hapo tumekatazwa. Usiwezi kumtii kiongozi akiwa na akuamrisha kufanya makosa. Maana yake usimtii kiongozi akikuamrisha fanya maovu, lakini akiwa na dhulma kama leo inavyoonekana katika ulimwengu na wengine wanavyoona namna hivyo, na imeanza kitambo kina Hajaji na wengineo. Uwe na taa, sikiliza kiongozi wako, hata kama yule kiongozi ni mtu mujrim, mtu fasik, msikilize. Abdullah ibn Umar alimsikiliza Hajaji bana. Mutarifu hao walikuwepo bana, wakamsikiliza Hajaji, wakamsikiliza kina Ash'ath, sisi kina nani? Sasa kiongozi yule awe ni wa Kiislamu, msikilize. Si wa Kiislamu vile vile msikilize kwa ajili ya udhuru. Wewe huna nguvu, ukijitolea ukileta kichwa, basi wewe untoa kichwa, kichwa kitazikwa pamoja na mwili, na saa ingine kichwa kitakwenda kwengine na mwili utakwenda kwengine. Sasa umpata faida gani? Umepata faida gani? Na wallahi leo ndio mafundisho ya ulama, leo ndio mafundisho ya ulama. Ulizeni ndugu zetu kila mara wanaokwenda umra na haji, ukienda katika halakati za mashaikh kibar wanazungumzia hii bid'a ya zama hizi. Tena hawazungumzi sasa maulidi na khitima, zile ni bid'a bayanuha wa asbahat mashhura wal maarufa. Ulama hivi sasa wazungumza hii bid'a ya al-khuruj ala ulati al-umur, kutoka na kufanya kibri na maandamano na kutukana viongozi, wawe ni Waislamu au si Waislamu. Leo neema kama hii, leo tumekaa tuzungumza maneno ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu asijalie leo masjid leo Mazrui uwe ni msikiti ambao kila tukikaa watu watuangalia, watu watuchunguza. Tutafanya ibada kweli sisi sawa sawa? Tutafanya ibada? Isha hapa moto katika fia tusema subhanallah, wamekata moto na tuko katika isha, yatakuwa mambo mengine. Nafikiri hii isha ni ya mwisho, alfajiri si swali. Lakini alhamdulillah twaswali. Tufanyeni yale ambayo tuko nayo uwezo, ambayo hatuna uwezo tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tufanyeni subira. Haya ndiyo mafundisho ya watu wema waliopita. Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad Al-Badr Baqiyatu Salaf, ambaye yuko katika mji wa Madina, ukihudhuria masala hazungumza hayo.
Sheikh Nasr Al-Faqih azungumza masala kama hayo, akina Sheikh Al-Fauzani ndio masala. Sasa hawa ndio ulama wetu, hawa ndio ulama. Saa ingine sisi vijana kusema na fulani sio alim, mleta alim ambaye yeye ni daraja ya Ibn Uthaymeen, utuambie huyu ambaye na Uthaymeen sawa, huyu naye ampinga Uthaymeen, hupati chembelecho jamaa zetu biri, hupati kabisa. Nani atoshana na Uthaymeen au Sheikh Ibn Baz au Sheikh Al-Albani au Sheikh Muqbil au Sheikh Fauzan au Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad na wengine katika ahlul ilm al-afadhil? Nani? Wote wako dhidi ya masala kama haya. Sasa saa ingine mtu anapoambiwa ukishikamana na msimamo huu utaambiwa wewe ni mtu wa bid'a. Sema mimi mtu wa bid'a vipi? Ndevu zangu ninazo, suruali yangu alhamdulillah nimekata nisfu saq, wewe ni thuluthei saqi, wewe karibu yani umeachia mbali. Sasa mimi bid'a yangu ni bid'a. Ukitaka kuijua bid'a, ukitaka kuijua dhabiti yake wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukitaka kumjua mtu aliyekuwa katika sunna na njia sawa, ni wale wanaomfuata Mtume, masahaba muhajirina na ansar. Mtume ashaondoka, amekuja tabi'in. Ukitaka kumjua aliyekuwa katika njia sawa ni mwenye kusikiliza masahaba. Masahaba wameondoka, atakayekuwasikiliza tabiina ambaye ana khalifa haambii mtu wa sunna. Ikaja mpaka sasa walillahi alhamdu, ikafika tusonge wakati wa huko kina Hajar Ibn Hajar Asqalani, kina Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, mwenye kufuata Ibn Taymiyyah anavyokwenda na kumsikiliza, na yeye ndio alim mujtahid wakati wa hadha huwa alladhi ala sunna. Ikaja mpaka ikafika wakati wa Sheikhul Islam al-Mujaddid lidawa salafia al-Imam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahmatullahi alayhi rahma wasi'a. Ukitaka kumjua mtu wa sunna wakati wa Imamu Muhammad ibn Abdul Wahhab ambaye si miaka mingi kufariki, ni yule anayafikiana na ile njia anaeleza Muhammad ibn Abdul Wahhab. Hivi sasa wanazuoni ambao tuwaangalia kina nani? Tuangalia Sheikh Ibn Baz, tuangalia Sheikh Al-Albani, tuangalia Sheikh Ibn Uthaymeen, tuangalia Sheikh Fauzani, tuangalie Sheikh Muqbil, tuangalie Abdul Muhsin Al-Abadi na wengine katika ahlul ilm wenye kwenda nao. Kwa hivyo ikiwa wewe sasa humsikizi Sheikh Ibn Baz, husikizi Al-Albani, Uthaymeen na nini, ni mtu wa sunna au mtu wa bid'a? Hata kama wakata suruali kufika magotini, hata kama una mzuzu wa ndevu shekhe, lau banga zikipotea ukifanya hivyo waweza ukapepea wenye kuswali na ikawa hakuna lolote, bado hujakuwa mtu wa sunna. Haya ni katika baadhi ya mambo ya sunna, sio sunna yoyote. Sunna ni ule mwenendo wako na namna unavyoitakidi njia hii ni vipi, na vipi salafu wamekwenda, mtume ameeleza vipi, na masahaba wameeleza na wamefahamu kitu gani. Hiyo ndiyo sunna. Kwa hivyo jambo ambalo leo tunatakiwa ndugu zangu, lazima tuwe na taa, tutii viongozi. Na hili si viongozi ambao ni wakubwa peke yake. Wakubwa twasisitiza, na ndio sisi hata wale ambao wananukulu maneno yetu, maana yake katika misikiti kuna watu mbalimbali, za kumuona mtu anketi vizuri, mashallah, alhamdulillah, kumbe ni jasus, simalize si yani pole pole yule wajua jasusi ni yule mwenye kujionyesha waziwazi, lakini hajionyeshi, kumbe ni jasus. Misikitini wanajaa harakati kama hizi yupo, lakini huwezi kumjua ni huyu, pengine ni Ustadh Sharifu pia huwezi kuelewa. Sasa lakini walillahi alhamdu, wanapohudhuria harakati za duat ila almanhaji salaf, wanaona kuwa hawa watu kwa hakika ni watu kama watawekewa ni kusingiziwa. Sababu sisi siku zote ni watu ambao twasisitiza manhaji hii ya kusikiliza viongozi. Na ndugu zangu, mahala popote, mahala popote, hata kama ni kazini, alhamdulillah, wengine hapa tufanya kazi. Ukitoa pembe wewe kazini, bosi wako yeye hana cheo kama cheo cha kiongozi wa nje wa hukma au nini, lakini utabakia kazini, atakuondosha, atakwambia nenda zako bwana, atakuondosha tu kivyovyote, kwa sababu yaanza hivi hivi, kisha baadaye mtu anakuwa ni mtu mbaya. Yaanza hivi hivi, kijana hasikii nyumbani, babaka akimwambia mwambia, kwani ulikuwa atakaje buda?
Hamsikilizi. Ndugu yake akamwambia, mwambia brother, semaje kaka, hamsikilizi. Inakwenda inafika, hasikizi maami zake, hasikizi imamu msikitini, hasikizi nani, mpaka inafika sasa viongozi pia wakubwa wakubwa hawasikilizi. Mwisho anaangamia, kama qala sallallahu alayhi wasallam, anaangamia kwa sababu amejitolea katika fitna tangu alipokuwa ni mdogo. Ndugu zangu, kwa hivyo hili suala ni suala muhimu sana. Mwenyezi Mungu atujalie inshallah tuonekane na taa katika ulatul umur. Silaha ya tatu, alkafu aula min alfili fil fitan, kujizuia kivyo vyote itakavyokuwa. Jaribu kujizuia, jaribu kujizuia ni bora kuliko kujitolea moja kwa moja. Waislamu haswa sisi vijana siku zote twasema usisikie ghairil maghdhub alaihim wala dhalin, na wewe amin. Hujua amina hiyo ni ya wapi? Pengine hakuanza suratul Fatiha haswa, ameanzia hapa ghairil maghdhub alaihim wala dhalin, na wewe. Hiki ndio kitu ambacho leo twapotea kwa ajili yake. Wallahi sisi vijana wengi hapa, haswa tukiwemo wazazi, tuwaombee Mwenyezi Mungu. Vijana wengi ambao leo twaona saa ingine kuwa watu wanawalaumu ni kwa sababu kwa hakika kupenda dini, lakini bahati mbaya amepitia kwa mkono wa mtu siye. Watu wanatumia mikono ya upande wa kulia, yeye atumia mkono wa upande wa kushoto. Lugha za kawaida sema huyu bwana ikiwaandikia kushoto twamhitaji, huyu ni lefty, huyu ni nani? Watu waenda na right, yeye aenda na nani? Lefty. Lefty anaitwaje lugha ya Kiarabu? Al-Aisar? Hapana. Ashimal aitwa Al-Ashdaf. Aitwa Al-Ashdaf. Huyo ndio nani huyo? Lefty. Sasa ameangukia mkono mbaya. Kwanza kupenda dini akaangukia mkono mbaya. Lakini ukimwangalia mashallah, khamsu salawat saa zote mashallah, asoma Qur'ani na nini, lakini fikra zilizo pale shekhe, mashekhe wote nani fulani yule, yule bwana hata siku moja hasemi mambo fulani, atakuwaje Muislamu shekhe? Yule bwana si shekhe, yule bwana si katika ulama, wale katika kulama yuwala tu. Sasa mtu akila ni vibaya, Mwenyezi Mungu asema kulu washrabu min rizqillah. Si amri ya Mwenyezi Mungu hiyo? Amri ya Mwenyezi Mungu. Yani wabadilisha badilisha mambo kama haya. Kwa hivyo jambo la kwanza, kijana yeyote atakiwa ajiepushe na fitina kivyovyote, asiwe ni mwenye kushiriki. Ikiwa hushiriki basi lau jambo likikupata umedhulumiwa, na mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala una ajiri, kwa sababu wewe ni madhulum, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inshallah atakupa udhuru. Na huyu Mutarrif ndivyo alivyokuwa akielezea watu kuwa wajizuie na fitna kama hii. Asema innal fitnata la taji'u hina taji'u litahdiya an-nasa. Tumeiona kuwa fitna inakuja kuangaisha watu na kuwasukasuka. Kwa hivyo na wewe usiende katika sehemu kama hiyo. Hiyo ni silaha ya ngapi? Ni silaha ya tatu. Silaha ya nne, ikiwa fitna zipo na twaziona, ni al-iqdam ala basira wa maarifa wa hasa fil fitan. Siku zote uwe na busara, uwe na basira, na usome na uulize na ufahamu. Shida mara nyingi sisi twasikia mtu akitoa aya ya Qur'an waona ni sawa hiyo. Aya ya Qur'an waona ni nini? Ni sawa. Asema kadhaa na yeye wasema kadhaa. Mambo ambayo kwa hakika twatahadharisha Waislamu kutumia aya mahala sipo. Mahaya sipo, waingia katika ukafiri bila kujua. Twatumia aya namna anavyoona, sema ni hivi ni hivi ni hivi, atafsiri namna anavyotaka. Nyinyi hamjui hapa hapa Kibokoni mmoja akitueleza kuwa mtu ikiwa twasema siku zote ikiwa yeye amsikiza mkewe aambiwa atawaliwa na mkewe, cheza na yule abasa watawala. Watawala nini shehe? Eti kwa sababu amfanyaje? Atawaliwa na mkewe. Sasa hiyo ndio abasa watawala maana yake. Subhanallah. Haya ni makosa ambayo yatumika na aya vile vile mtu anazitumia sivyo na anatumia hadithi sivyo. Ndio Imam al-Bukhari baada ya kuandika mlango babu al-ilmu qabla al-qawli wal-amal, Akafuatisha mlango gani? Babu alilmi ma'al fahmi. Ile elimu peke yake haitoshi, uwe umefahamu ufahamu wa salafu. Ndiyo kaida moja muhimu, twakumbushana insha Allah. Kaida muhimu, principle ambaye ni muhimu sana ndugu zangu, hususan sisi. Leo mtu atakwambia kitu chochote, alhamdulillah, ulama sunna wameweka kaida nafia mufida. Uliza, man alladhi sabakaka bihadha alqawl wa man alladhi sabakaka bihadha alfahm. Watu haya yametoka hapa tukusikia. Soma vitabu vya manhaj. Al-Imam Abdullah ibn al-Mubarak. Al-Imam Abdullah ibn al-Mubarak ni katika wanafunzi wakubwa wa Imam Abi Hanifa. Alipokuwa mtu akija akileta aya, akileta hadithi, amuuliza ni nani aliyetangulia kuifasiri hii hadithi unavyofasiri? Ni nani aliyekutangulia kuifasiri hii aya ulivyoifasiri aya? Hakuna aya wala hadithi isipokuwa zishafahamishwa na watu washazifasiri. Sasa leo sisi mtu anashika aya kavu kabisa, hajui maana yake ni nini, yeye aisema tu kisha ifanya ni dalili. Sio kuwa kila dalili yafaa kusema mahala pale ninapoona mimi au unavyoona wewe. Imam al-Bukhari akaandika mlango babul ilmi ma'al fahmi, akataja sanadi mpaka kwa Muawiya ibn Abi Sufyan, may yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi din. Kwa hivyo jambo la kwanza, mambo yanayokuja lazima tujue kuwa mambo haya yanatoka wapi na yatamalizikia wapi. Katika ulimwengu wa Kiislamu huu, wakati Mutarrif yupo, kulikuwa na bwana mmoja ambaye anaitwa Al-Ashaf, aitwa Abdurrahman Al-Ashaf. Huyu bwana alikuwa ni katili kweli kweli, na alikuwa amesimama pamoja na Hajjaj ibn Yusuf. Wakaondoka watu wakaenda kutaka kupigana na Hajjaj, na wengine wakaenda kupigana na Ash'ath. Angalia riwaya ambayo imetajwa katika Tabakatul Kubra na tarikh ya Madina tu Dimishk. Asema Humaid ibn Hilal, ata Mutarrifa ibn Abdullah ibn al-Ash'ath nasun yad'unahu ila qitali al-Hajjaj. Walikuja watu kwa huyu bwana ambaye ni Mutarrif, mwanachuoni mkubwa wakati huo, wakati wa fitna za Ibn al-Ash'ath. Wamekuja watu wakamwambia, kwa nini tusiende kupigana na Hajjaj? Hajjaj atudhulumu bana, mali zote achukua yeye, au wa Waislamu au wa wanazuoni, hajali misikiti. Majua Hajjaj amfanya nini jamaa? Hajjaj amfanya kitu gani? Hajjaj wakati akimuua Abdullah ibn Zubair, Abdullah ibn Zubair alienda kujificha ndani ya Al-Kaaba, ndani ya Al-Kaaba fi Makkah al-Mukarrama. Hajjaj akachukua jeshi na manjaniq, ile kamba ile ya kuwekwa jiwe na kuzungushwa itwaje? Tero, sio hivyo. Akaenda kaambia jamaa, kila mmoja atengeneze manjaniki yake vizuri, apiga Al-Kaaba mpaka ivunje, tumuue huyu mtu khabith, huyu mtu mbaya. Na anasema sahaba Mtume sallam, jamaa kila wakitengeneza hivyo ataka kurusha, wengine damu za wakimbia, sema subhanallah, Al-Kaaba tukufu, vipi utaipiga mawe? Yule bwana Hajjaji alikuwa ni fasihi wa hali ya juu, atoa mashairi kwa fasaha kuonyesha hili ni jambo zuri. Na Mtume ashasema watu wabaya ukiwapata hata tahta astari al-Kaaba waue, hata fi dakhili al-Kaaba waue, mpaka wakavunja al-Kaaba, wakamshika Abdullah ibn Zubair, wakafanyaje? Wakamuua. Hajjaji ni mtu mzuri au mtu mbaya? Mbaya kweli kweli. Wakati alipokuwa sasa imefika wakati wa kufa huyu Hajjaj ibn Yusuf Athakafi, wakati wa kufa ilikuwa al-Imam Hasan al-Basri bado yuko hai. Watu wakamsikia Hajjaj ibn Yusuf asema, Allahumma inna ibadaka yadhunnuna innaka lan taghfira li faghfir li maghfiratan min indika warhamni innaka antal ghafurur rahim. Wakasikia maneno haya, Hajjaj asema, Mwenyezi Mungu, wakati karibu na kufa waja wako wengi namna wanavyojua wanadhania kuwa wewe huwezi kunisamehe. Mwenyezi Mungu nakuomba unisamehe, unisamehe Mwenyezi Mungu. Mwisho mwisho wa uhai wake, roho itakuja kufika katika hulqum, haijafika, aona taabani, asema maneno hayo.
Watu wakachukua yale maneno wakampelekea Abu Said al-Imam Hasan al-Basri, akamwambia Hajjaji amesema kadha kadha. Imam Hasan al-Basri alivyokuwa akimchukia Hajjaji, alivyokuwa akimchukia yule bwana, lakini hamfanyii fujo, akasema awaqalaha, hivi hili jitu jibaya limeomba dua hiyo? Jamaa akamwambia naam, saminahu yad'u bi, tumemsikia akiomba maneno hayo. Hasan al-Basri akasikitika akasema, akhafu ayaghfira Allahu biha, naogopa Mwenyezi Mungu bihadhihi alkalimat, Mwenyezi Mungu atamsamehe lile jitu bwana. Yani namna alivyokuwa amefika hapa watu, lakini mashallah wakifanya bidii wasitoke, kwa sababu wakijua kuwa huyu bwana haogopi, ni katili, yeye ni mtu ambaye ashapita mipaka. Kwa hivyo jambo la kwanza ujue fitina hii imeanza vipi, yaenda wapi, na yule anayekwambia tutoke ni mtu wa sambli gani, ni mtu wa sambli gani. Jambo la kwanza katika nukta hii, atathabutu daiman wa adamu taajjuli. Atathabutu daiman, kila siku jambo likija thibitisha, peleleza, tafuta nani aliyekuja, fulani fulani huyu, subhanallah, amesikia kutoka ulama gani, alimu gani katika ulama wakubwa katika ulimwengu wa muunga mkono. Ah, huyu mashallah, yani yana msimamo, mashehe wote wamemkhalifu, mashehe wote wamemkhalifu. Kama mashehe wote wamemkhalifu, aliyemuunga ni nani sasa? Si mashehe. Mtu ambaye haungi mkono mashehe wote, shekhe wote wote, yani hawafai wote yani. Subhanallah, alama tu istifham. Alhamdulillah, kuna mmoja katika wanazuoni ametunga vitabu viwili vizuri. Kitabu cha kwanza akaita Al-Istijalu Al-Mahmud, haraka haraka ambayo mtu ahimizwa, kiona jambo fulani afanye haraka aende, mambo ya taa, mambo ya salawati, mambo ya nini, mambo ya islahu baina almutakhasimain, al-istijalu al-mahmud. Akatunga risala ya pili, al-istijalu al-madhmumu, haraka haraka ambayo ni mbaya, mwenye kushikamana naye atalaumiwa na mwenye kushikamana nayo atakuwa amepotea. Risala alhamdulillah, leo wanazuoni fanya bidii, wameandika risala nzuri kama hizi. Kwa hivyo jambo la kwanza, thibitisha kabla hujajiunga na kundi lolote na jamaa yeyote. Bila ya hivyo utakuja kupata shida na kurudi nyuma, pengine ukitaka kurudi haiwezekani tena kurudi. Wewe si Nabii Yunus. Nabii Yunus aliingia ndani ya tumbo la nini? La tewa, na alikuwa akiona ni jambo zuri kama sisi wengine tunavyoona. Alipokuwa hajapewa idhini na hajapelelezwa jambo hili ni bora si bora, na ni nabii, akaondoka kufika katika ufuo wa bahari kana kwamba lile jahazi la msubiri yeye, imbakia siti ya mtu. Subhanallah. Wewe ukiona hivyo sema alhamdulillah, Mungu anipenda bwana, mimi haraka haraka nataka niondoke, nikifika basi iko tayari siti moja, nikiingia yaondoka, na achana na fitna. Angalia Yunus, mtihani mkubwa, ibar, durus, mawaidha makubwa. Imebakia siti ya mtu mmoja peke yake shekhe. Alipoingia ikawa sasa jahazi lishajaa, haya tuondoke. Jahazi likafanyaje? Mbele ilitokea kitu gani? Na alikuwa akiona fanya jambo zuri, hajapewa idhini na Mwenyezi Mungu. Fanada fi dhulumat, fanada fi dhulumat, akawa lingania Mwenyezi Mungu dua katika dhulumat, visa visa ndani ya nini? Ya bahari, ndani ya tumbo la samaki, tena usiku. La ilaha illa ant subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Al-Imam Ibn Hajar, la Imam Ibn Kathir katika Al-Bidaya wa Nihaya asema ile sauti malaika walisikia, fauka sabi sama, malaika walisikia, lakini kila wakiangalia katika ardhi, katika majumba, nana ileta ile hawaoni. Lakini wakamwambia Mwenyezi Mungu, sautu Yunus ibn Mata, sauti ni sauti ya Yunus ibn Mata, lakini yeye mwenyewe hatumuoni. Mwenyezi Mungu akasema, mimi najua haithu kana Yunus, najua Yunus yuko wapi. Mwenyezi Mungu akamuondosha. Lakini je, sisi Sisi lao itakuwa tushaingia fitna, huwezi kutoka na itakuwa ni shida. Itakuwa sasa sisi hatuna raha maskini. Vijana mashallah walikuwa na ndevu zao sunna, wana nisfu sak, watembea vizuri, wahudhuria durus, mambo yamekuwa ni makubwa, anyoa ndevu sasa. Msimamo uko wapi? Fastakim kama umirta, simama. Mbona sasa anyoa ndevu? Maasiya. Mbona na isbal? Maasiya. Kisha aweka na kepu sasa, nisionekane kwa sababu picha zangu zishaenea. Akitoka hapa kwenda Kisauni, apita ndani ndani huku Old Town, aingia jahazi, atokea Mkomani, Mkomani Kongowea ndani ndani, atokea makaburini Makutini, aingia ndani ndani kuo Leisure karibu na baa, ndio aingie Kisauni. Sasa hapo kuna usalama tena? Swala pia misikiti anashindwa kuswali. Kwa nini tufike hivyo? Kwa nini tufikie sambli hiyo ndugu zangu? Kwa nini tuwe namna hivyo? Na ni mambo ambayo hatuna uwezo nayo. Na sisi tukisema twasema kwa sababu hata jasusi akisikia ajua sisi ni watu wa amani. Na sisi sio kuwa twaridhia dhulma. Dhulma twaziona zipo, lakini twafata manhaji ya watu waliopita, watu wema, na ndio tutafaulu. Kwa hivyo jambo lingine ambalo linatakiwa saa zote ni uwe unajua kuwa hii fitna imetoka wapi, uulizie. Jambo la pili, uliza watu. Uliza watu, utake ushauri, wakwambie kuwa hii ni sawa au si sawa. Jambo la ajabu sana ndugu zangu Waislamu, sisi twasomesha walimu ambao ni madrasa, walimu wadogo, twasomesha vijana, alhamdulillah, kijana kujua ustadhi wake na nini, yafika mahala kwambia ustadhi gani yule nini, kwa sababu hasemi kadhaa, hasemi kadhaa. Wajuaje hasemi kadhaa? Mambo yote hayawezi kusema bwana, mambo yote hayawezi kusemwa, na ikiwa amesema mahala fulani hayasemi mahala fulani, wala mambo yote hayawezi kuandikwa katika Sahihi al-Bukhari yakawa yaandikwa qala Rasulullah sallallahu kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yakulu mabuyu, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yakulu supageti. Hiyo Bukhari itakuwa mijaledi mingapi? Mambo yanakuwa bwana ni mujmal, na kila mmoja allabibu takfihi al-ishara. Mtu mwenye ajua kuwa huyu bwana hapigi jambo fulani, lakini kuna utaratibu wa kufanya jambo kama lile. Silaha ya tano, almuwazanatu baina almasalihi walmafasidi. Kabla ya kufanya lolote, ukiona fitna imekuja, sheria ya Kiislamu ni kuwa ufanye muwazana, uwe na mizani na kipimo. Jambo hili manufaa yake na maslahi ni yapi, na mafsada, uharibifu ni kiasi gani? Pima. Ukiona uharibifu ni mkubwa kuliko manufaa, achana na lile jambo. Huwezi kusema mimi naona manufaa fulani yatatokea basi nafanya hivi. Ndio ulama wa qawaidi alfiqhiyya katika mfano huu wakasema, mathalan iqamatu haflati arraqs, mtu akatengeneza hafla ya disco. Nini? Kwa sababu watu wengi wakisikia disco vijana watakuja. Biqasdin ayajmaa almabaligha lilaitam, nafanya harambee watu wachange pesa za kusaidia mayatima, mayatima wa Kiislamu wasome madrasa na wasome skuli, lakini ametengeneza nini? Disco. Watu wakacheza, watu wakafanya machafu, mimba za haramu na fasadi na munkarat. Disco hiyo hata kama pesa zitatoka ngapi za kusaidia maskini, yafaa au haifai? La yajuz, haifai kabisa, kwa sababu mafsada yapo na yataharibu, na uharibifu wake utakuwa ni mkubwa mpaka siku ya Kiyama. Kwa hivyo Mutarrif yeye Ibn Abdullah Ibn Shikhir yeye aliishika hii akaambia watu la budda min almuwazana baina almasalih walmafasid, badala ya kwenda kupigana na Hajjaj na Al-Ashaf na jeshi lake, tuangalie haya mambo mawili, vipi tutapata faida, tutapata hasara, tutapata faida au tutapata hasara. Mutarrif ibn Abdullah na Al-Qaida yasema darul mafasid aula min jalbi almasalih. Tayib, hilo ni jambo la ngapi? Ni jambo la tano, silaha ya tano ya kuepukamana na alfitan. Hii kaida hii ndugu zangu Waislam, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah akaandika nukta nne muhimu sana. Nukta ya kwanza kama itakavyokuja, yani ikiwa unaona mambo machafu wataka kuondosha, angalia mambo manne. Asema Inkarul munkar arba'u darajat. Kuondosha munkar ni nini? Daraja ngapi? Hata nyumbani sio? Au nyumbani hatuangalii hayo. Wewe ukijua mke wako akikukosea ukimtia kofi moja, fujo, kelele, nderemo mpaka nyumba ijae nini? Salala, shekhe mzima bwana ampiga mkewe makonde na ngumi na nini. Utampiga bwana? Kwa sababu utajiaibisha mwenyewe, alisi kadhalika. Na wamjua hata ukampiga utampiga na atapiga makelele, atakutukana matusi yote. Akumiminia mvua ya matusi. Shekhe gani? Huna maana, mme gani? Pumbavu, kadha kadha kadha. Wanawake wengine wampiga, wamtoa meno, alia kinyamaza, sema wanionea kwa vile mimi ni mwanamke. Wanaume wenzako huko nje wakuosha sawa sawa, waje kunipiga mimi. Yaani wewe nilivyokutandika nikakutoa meno hujasikia, wapiga kelele, mara enda polisi, mara enda wapi. Saa nyingine utapima maji, unga utatosha au ufanye nini, hautoshi. Saa nyingine utanyamaza, useme inshallah. Rafiki yangu mmoja namjua hivi, harusi ya miezi iliyopita kama miwili, hata haijamalizika miwili, harusi bwana ikatengenezwa kwao nyumbani. Sasa yeye ni mtu wa msimamo alhamdulillah, lakini ndugu zake hawana msimamo. Wakasema tutaita mwimbaji kutoka Zanzibar. Sijui Zanzibar mwimbaji wa kule imba namna gani, kwa gharama. Wanasema one night 30,000. One night nilivyosikia. Ndugu zake wakamwambia utachangia. Ah, mimi sichangii. Wewe bakhili bwana. Mambo ya kheri hutaki kutoa pesa. Eti hiyo mambo ya kheri. Kheri nini harusi? Taban harusi kheri, lakini kucheza mziki. Basi wakaja bwana waimbaji, na yeye ameenda kuoa mtu wa kawaida tu. Wajua mtu wa kawaida ambaye amekupendeza sura, rangi, kimo, graduate. Huyo ni mtu nini? Wa kawaida. Ana hold degree. Katika nini? Katika business. Mwanamke wangu huyu, mke wangu, tutafanya investment. Yeye akaangalia hayo. Sasa waimbaji wakaimba usiku, walipomaliza familia ikachanga tena 30,000, waongeze na mchana. Waongeze na mchana. Mkewe usiku alivumilia, mchana akasema kwa hisani yako mimi sivumilii. Mara mbili umenikosesha usiku, unikoseshe na mchana, nitakwenda. By your information. Mke akwambia hivyo utafanya nini? Akafikiria ni mzaha bwana. Saa 3 amekwenda. Acheza acheza paka mwingine rafiki yake akamwambia, lo, uko wapi bwana? Shemeji mtandio kando, kila kitu kando, tanqatiu, akatika kweli kweli, mziki mbele za watu. Yule bwana akatoka akaenda akamuona sasa. Akamuona. Ile imani mashallah, kijana mwenye istiqama. Akamuona, kila akimpigia simu yake akiona izima, akaizima kabisa. Akamuona akamfanyia hivi, ajifanya haona, angalia kwingine, aendelea kukatika. Zilimpanda bwana. Kaenda kamshika, mimi nakuita usikii. Alipiga kelele mpaka mwanamuziki akanyamaza. Mpaka mwanamuziki akanyamaza. Kelele yake juu mpaka huyu mume akafanya nini? Akaaibika na kumtukana matusi ambayo hayasemeki mbele za watu. Matusi makubwa. Sema wanionea wewe. Na bahati mbaya kuna na binti asoma madrasa pia, wengine wasoma madrasa kama alivyosema shida. Alipokuwa akipita akisikia ule mziki naye zimempanda, na jalbabu yake na nikabu yake naye ameingia. Watu wamwambia basi si utoe kabisa kabisa ndio mambo yaende vizuri. Angalia fitna namna zilivyo katika miji yetu ya Waislamu. Sasa mtu anaangalia mafsada, nikifanya hivi je, ndio nitapata faida au nitapata hasara? Nikimtandika huyu mke wangu kofi, saa nyingine utapata nini? Utapata hasara, Sheikh. Pia tueleza faida nyingine, wataka kuwa mke wa pili na una mke wa kwanza. Twasisitiza hili, sio watu kubakia na mke mmoja kama kitambulisho ID. Umefahamu? Ukiongeza ID ya pili hatari serikalini, hiyo hakuna bana. Sasa imfika mahala wewe wataka kumuoa mtu lakini una shaka shaka naye, na wewe na mkeo mmekaa vizuri, ukija ukimleta huyu aweza kuharibu, wamjua mkeo harara akakimbia kakuachia watoto, na huyu naye hujui wamuona na Usije ukakosa wote wawili, wa kwanza umemkosa na wa pili umfanya nini? Kaa fikiria, ukioa uwe mke wa sawa sawa. Ndio sisi mara nyingi wazee wetu saa nyingine, yani mambo ya ajabu. Mimi nataka kuwa mke wa pili, alafu aenda kumtafuta mtu atembea, aenda Fort Jesus, asema basi keti hapa wewe, alafu anamharibia. Sasa Sheikhul Islam kaida hii asema inkarul munkar arba darajat, mtu kukataza munkar na maovu mambo manne. Alula, daraja ya kwanza, ayazula wa yakhlufuhu dhidduhu, munkar uondoke na ije badala ya munkar. Badala ya munkar ni nini? Almaruf, jambo jema liondoke lije jambo lizuri, na una uhakika, sio kubahatisha, sio kubambanya. Daraja ya kwanza. Athania, daraja ya pili, Ibn Taymiyyah asema ayaqilla wa illam yazul bijumlati, munkar ipungue hata kama haiwezi kuondoka yote, lakini ifanye nini? Ipungue. Ifanye nini? Ipungue. Fuqaha wapiga mfano ala sabil mithal, katika mtaa kuna kijana majunun, mwendazimu, amefika kuoa, hawezi kuoa, arukia wasichana wakienda skuli, wakienda madrasa, wakeza watu, fanya nini? Afadhali tafuteni mke mumpe, tafuteni kivyovyote familia mumpe mke na msimamie sawa sawa, mwambie vumilia huyu si wazimu chizi chizi, vumilia huyu chizi chizi, ili atosheke na huyu, isiwe yeye atarukia wake wengine. Umepunguza hukupunguza? Kama kwa siku arukia wake saba, atarukia pengine mmoja wasirukie kabisa. Umepunguza hukupunguza? Umepunguza. Kwa hivyo daraja ya pili, munkar upungue hata kama hauwezi kuondoka wote. Athalitha, daraja ya tatu, ayakhlufahu ma huwa mithluhu, uondeshe munkar uje munkar kama huo. Sasa umfanya nini? Umfanya nini? Umeenda kuondosha munkar, uharibifu, ukaja uharibifu mwingine kama huo, ukaja uharibifu mwingine. Wajua mimi huyu nikifanya kadhaa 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 atanilipiza hivyo, nikiua mtu wake naye ataniua mathalan, atalipiza. Hiyo ni daraja ya tatu. Daraja ya nne, arabia, ay yakhlufahu ma huwa sharrun minhu, uje munkar mkubwa kuliko munkar wa kwanza. Munkar uje kuliko munkar wa kwanza, afadhali ule wa kwanza. Huo ni munkari mbaya sana. Kama saa ingine vijana, alisimama mtu mmoja, Mwenyezi Mungu amsamehe, asema jamaa, sisi tusikubali bana, tusikubali kabisa. Wakiangusha mtu kwetu tuangusha kwao. Mambo haya hayafai jamaa, hayafai hivyo. Mtu hata hujui atoka wapi enda wapi. Kisha wengine asema jamaa, wakiangusha shekhe tuangushe pasta. Haya, mtu anasema maneno, shekhe wewe, pasta waweza kumfananisha na shekhe? Pasta kitu kilichopita, past tense, hayumo kamwe shekhe, wafananisha na alalimu rabbani. Subhanallah, maneno ya hatari, mtu asemaye sijui anatoka wapi. Kasisi doktor, doktor, wewe wacheza na doktor, mtu asoma zaidi ya miaka 24, nusu ya karne asoma, umuondoshe kwa upuzi. Ndugu zangu, ni nani, samahani, pengine ni nani shekhe leo mashekhe wetu wakubwa, mtu aondoshwe kama Sheikh Fauzani mathalan, au kwetu hapa kama Sheikh Harith kwa sababu ya pasta kasisa, aondoshwe mtu kama Sheikh Harith mzee wetu au Sheikh Hamad, watoshana hao? Yani sisi hata tufikirii kabisa. Shekhe licha ya shekhe Muislamu kijana wa kawaida, afanajalul muslimina kal mujrimin ma lakum kaifa tahkumuna, mna akili mwahukumu vipi nyinyi? Haiendi hivyo. Sasa Ibn Taymiyyah asema fadarajatani alula wa thania, daraja ya kwanza na ya pili, mashru'atani, hizo za kubalika kuondosha munkar. Ikiwa utaondosha munkar uweke wema, hakuna munkar kabisa, fanya hivyo na una uhakika utaweza. Daraja ya pili, upunguze munkar, Hata kama haitaondoka yote lakini upunguze, basi hiyo ni sawa, na uwe na uhakika, sio kubahatisha. Lakini asema wathalitha warabia, asema hizi za tatu, ya tatu na ya nne. Athalitha maudhi ijtihad, ni sehemu mtu kujitahidi, kama yani yeye aondosha, fikiria kuwa atapunguza, mara ikaja sawa na ile. Tuseme mtu amejitahidi alafu imekuja hivyo, hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampa ajira moja. Lakini huyu anayepewa ajiri moja awe ni mtu ana ilmu, sio kijana yoyote anasema mimi najitahidi. Ukijitahidi huna ilmu, badala ya thawabu wapata dhambi. Asema al-Imam Ibn Taymiyyah, warabia, daraja ya nne, uondoshe munkar, ije munkari kubwa. Asema hii ni muharrama, hii ni haram. Ukasema mbona hawa wachezea dini yetu? Ukachukua Biblia ukaikatakata Biblia ukaikatakata Biblia, nao wakaja wakalipiza, akachukua msahafu akaukata ukata. Msahafu na Biblia vyote ni sawa? Si sawa. Sasa ikiwa madhara yatakuwa ni makubwa, watu wakaumia zaidi kuliko wewe ulivyofanya, wakaumizwa zaidi, misikiti ikawa tena si misikiti, ikawa tena hakuna hata amani, basi kufanya jambo hilo ni haramu moja kwa moja. Kwa hivyo hilo ni jambo ndugu zangu tuliangalie. Tukimalizia nukta ya sita, luzumu dua. Luzumu ad-dua wa ta'awudh min alfitan. Kila mara uombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ujikinge na fitna. Na hili tutakubaliana pengine sote kuwa nani ambaye anakaa akamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fitna zilizoko katika miji yetu, katika nchi yetu, katika ulimwengu, Mwenyezi Mungu aondoshe, alete amani. Mashallah, mtu anayependa kwa jana kakaa peke yake, ima amemaliza rakatain ameswali, ziwe ni za sunna ziwe ni za faradhi, kisha akakumbuka mambo yalivyo, akaombea umma na akaombea fitna iondoke. Nani katika sisi afanya hivyo? Kama wafanya, jazakallahu khaira wa kathara Allahu amthalak. Kama hatufanyi tuanze. Mara nyingi mtu ukimuona hata mara mashallah omba dua, lao utasikia naye yaomba, ajiombea tu, Mwenyezi Mungu, mimi nimekosa nini? Watu wote wana magari, mimi hata Honda sina, ya Rabbi, mimi itakuwaje? Ya Rabbi, watu wana majumba, mimi bado napangisha. Ya Rabbi, kadha kadha, mimi kazi zangu mshahara ni ule ule, ya Rabbi. Hakuna mwenye kuomba amani. Mishahara itapanda ikiwa kuna amani, mishahara itakuwa ni mizuri, utapata nyumba ikiwa kuna amani na manhaj Uislamu uko sawa sawa. Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kazi aliyokuwa nayo. Mutarraf alikuwa yeye akiomba dua na waliokuwa karibu naye kama Ghailani ibn Jarir akasema wa nahnu nu'min, na sisi tukisema amin. Na hii inaitwa ad-du'aul mutlaq. Dua imegawanyika mara ngapi ndugu zangu? Mara mbili. Kuna dua ambayo inaitwa dua muqayyad na kuna dua ambayo inaitwa dua mutlaq. Dua muqayyad ni zile dua ambazo alifundisha Mtume, ukivaa nguo sema nini, ukila sema nini, ukitoka ukiingia msikitini, zile dua muqayyad katika ahwali maalum. Zile haifai kuinua mikono mpaka pale mahala utakaposikia Mtume sallallahu alayhi wasallam ameinua mikono. Dua mutlaq hiyo ulama kina Sheikh Ibn Uthaymeen na wengine wanasema mtu akiinua mikono amefanya jambo bora, na ndio hiyo hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwa Mwenyezi Mungu anaona haya la mtu atakuwa ni mwenye kuinua mikono yake kisha akamregesha bila ya kumlipa chochote. Mwenyezi Mungu ana sifa ya haya katika hiyo, ni katika dua mutlaq. Ukaketi ukafikiria jambo fulani ukamuomba Mwenyezi Mungu kainua mikono, mtu akwambia bida, khurafi, bida. La, bida ni vipi? Mtu yeye ataka kuingia chooni asimama, bismillah allahumma inni a'udhu bika minal khubuth wal khaba'ith, akitoka alhamdulillahi alladhi adhhaba anni al-adha. Hiyo ndiyo bida sasa, sababu mtume akiingia chooni alikuwa haleti dua hizo, alikuwa hainui mikono. Baada ya swala alikuwa hainui mikono, kwa sababu nyiradi zile ni mambo muqayyada, ni mambo muqayyad. Lakini mtu amekaa mahala akafikiria jambo kumuomba Mwenyezi Mungu watu wote, jambo la ruhusiwa. Ukiinua mikono huambiwi bida, maneno ya Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen. Kwa hivyo Mutarrif alikuwa akiomba dua ambaye ni dua mutlaq, Na ikawa ulama waliokuwepo na watu ambao wanamfuata Mutarrif yuaminuna, wanasema amin amin, na Mwenyezi Mungu alhamdulillah akajalia huyu akafariki Hajjaj na Ashath wakafariki wakaondoka, na hali ikawa imekuwa nzuri kwa sababu hawakuuliwa. Na sisi tunajua hadithi nyingi. Chukua mfano mmoja tu katika swala. Swala baada ya kusoma tashahud na as-salatu ala nabii sallallahu alayhi wasallam, huwa kuna dua. Ile dua ya soma Allahumma inni, naam, Allahumma inni a'udhu bika min adhabil qabri wa min adhabin nar wa min alfitnati almahya mamat wa min fitnati almasihi dajjal. Mimi nimechunguza sana hizi dua hizi. Hizi dua hizi watu wengi sisi hatuhifadhi, za kumuona mtu mashallah, lakini swala yake ina matatizo. Nimechunguza sana, hasa sisi tulab, vijana, wazee mashallah, sababu wengine wamekulia katika mambo ya dua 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 paka wakadua. Sasa wajua dua hata ni ajabu shekhe wewe au wazee. Mwenyezi Mungu ajaze kila la khair. Zingine za kweli, zingine za rongo na kweli. Sio? Zingine za kweli, zingine za rongo na naam, wazijua. Lakini vijana wengi, na wewe fanya, hata kuna kijana maliza thanawia, lakini ukamshika ghafla ukamwambia tukiswalia jeneza, tukisoma katika takbira ya kwanza alhamdulillah, takbira ya pili salatu ala nabii, takbira ya tatu dua gani? Atunga Kiarabu chake, Allahumma ighfir lahu li'annahu mata wa taraka auladahu wal ana wallahi haulai sayamutuna ju'an kama ta'rif. Wamwambia Mwenyezi Mungu kama ta'rif, kad arafa min kablik. Wengi vijana hawajui nini. Mmechunguza kabisa, mi vijana situwasomeshe. Kuna vijana hasomi usimamishe, yuko thalithu thanawi sana takharuj, simama omba dua shekh. Waliposikia hii dua yote ya mbele ya swala kwa pamoja ni bid'a, basi wamechukulia dua zote nini? Bid'a. Kwa hivyo dua muhimu, na hii nimesema hivyo kusudi wengine hatujui hii dua, hatujui hii dua, kwa sababu wengine hata licha ya kuomba kuwaomba mwingine ameghafilika. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin, iya mpaka sikia salamu ala, kumbe hapa palikuwa ni panini vile tahiyatu, lakini sasa nitachelewa, nitaacha hivyo hivyo. Salamu alaykum wa rahmatullah, salamu alaykum wa rahmatullah. Kwa nini tuwe hivyo sisi? Kwa nini tuwe hivyo? Kwa hivyo hii dua ya kuomba fitna, fitnatil hayat wa fitnati almamat wa fitnati almasihi dajjal, fitna ya mwisho ya masihi dajjal ni mashurua fi sala. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi ya Aisha, dua ulistiftah ambayo Mtume akifungua nayo katika salatu laili alikuwa akiomba hii dua, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwepushe na fitna. Wa fil athar an Abi Huraira takunu fitna la yanju minha illa sahibu dua ka dua il-gharik. Fitna itakuja, hakuna atakayeokoka na fitna na isipokuwa ni mtu ambaye anaomba kama mtu ambaye ameingia katika bahari, aenda kuangamia, kuzama na maji. Namna anavyoomba ndivyo tunavyotakiwa na sisi tuombe fitna, tuombe Mwenyezi Mungu atuepushe fitna. Jambo la saba, alishtighalu bil ibada. Shughulika na nini? Ukisikia huku namna hivi, huku namna hivi, kesho wewe funga saumu ya sunna, swali tahajjud, swali dhuha, soma Qur'an, leta adhkar, mambo ya taat na mambo ya ibada saa zote ushikane nayo. Ndivyo alivyokuwa Mutarrif, alikuwa minal mukthirina minal ibada, akifanya ibada ya hali ya juu. Wa kana mimman yukhfi ibadata wa amala, na alikuwa yeye akificha sana zile ibada zake, lakini wakati wa fitna ashikamana na ibada Mutarrif radhiyallahu ta'ala anhu. Haya mambo saba ndiyo mambo ambayo ni silaha za mtu kujiepusha na fitna, na nafikiri tukikoma hapo ni jambo ambalo ni zuri. Ustadh Abu Bilal katika milahadhati baadhi ya vitabu akaandika kaida ambayo nimeiona mahala, jazahullah khair, asema anna amatal fitan, katika fitna kubwa allati waqat min adham min allati waqat, ambazo zimetokea katika ulimwengu, asbabuha min adhami asbabiha, katika sababu zake kubwa, qillatu sabri, ni kwa sababu ya uchache wa nini?
Subra, tutafika too much bwana. Yes, tutafanywa hivi vitu tukae. Wafikiria swala, watu waswali swali tu. Eti wala dhalin, na sisi mambo yaenda. Yani mtu adharau swala yake na ndicho kitu anachoweza kufanya. Zaka hawezi, hija hawezi kwenda, lakini swala ndiyo swala. Yani hii swala peke yake utaingia peponi. Subhanallah. Qillatu sabr, uchache wa sabr wafanya fitna iwe kubwa. Alafu jambo la pili, dhafu ilmi. Dhafu ilmi, elimu anayo lakini elimu dhaif. Elimu dhaifu kweli kweli. Hakuna chochote ambacho kamuuliza shekhe, kitabu gani umemaliza umesoma kuanzia mwanzo mpaka mwisho? Kitabu kimoja tu katika masala haya juu. Haya vitabu vyote vya Kiislamu, kitabu gani ushamaliza? Umdatul Ahkam ushasoma ngaa kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Usulu Thalatha pia haijui. Hata kumwambia usulu thalatha hajui nani. Nakumbuka mmoja mashallah katika vijana mutahamisin juza niambia, huyu mashuhur Ibn Hassan mwenye Al-Qawl Al-Mubin, yani alikuwa mwanafunzi wa Sheikhul Islam bin Taymiyyah bega kwa bega. Nikamwangalia, subhanallah, kisha wewe una hamasa unataka kunimaliza. Hivyo sasa namna watu walivyo, dhafu ilmi, ilmu ikiwa ni dhaifu mambo yanakuwa namna hivyo. Kwa hivyo uchache wa subra na udhaifu wa ilmu. Mwisho ndugu zangu Waislamu, tumalize. Sheikh Ibn Baz, Sheikhul Islam fi hadha zaman, fitna zilipokuwa Jazair Algeria, akazungumza na jamaa na watu wakimwambia sisi twafata Bin Baz atuambia hivi, asema Bin Baz, in kana ahadun min ad-du'ati fil Jazair qala anni, ikiwa kuna yoyote katika hawa vijana walioko Algeria wanaopambana na kuua watu na silaha wamesema kuwa mimi nimesema, qultu lahum, kuwa mimi nimewaambia, yaghtaluna shurta, watafute mapolisi wawaue. Ya subhanallah, watu wenye kulinda amani, watu wenye kulinda amani, wewe wamtafuta wammaliza, kuna amani itakuja tena? Watakuja watu kulipiza. Ikiwa kuna yote anasema mimi nimesema watu watafute polisi waue, au yastamiluna silaha fi da'wa ila Allah, au wafikiria kuwa dawa ni kutumia silaha, hadha ghalatun laysa bisahih bal huwa kadhib, haya ni makosa, si sawa na ni urongo wananisingizia. Kwa hivyo Sheikh Ibn Baz amekataa mambo hayo yote ambayo leo tunayaona. Al-Allama Muhammad ibn Salih Al-Uthaymeen na yeye akawaambia jamaa walipokuwa wako katika Aljazair, nara annahu yajibu alaihim wad'u silah wa ilqa'u salam, mimi nawaambia hao vijana jambo la wajibu kwao wao waweke silaha chini na wawe saa zote wanaleta amani na wanaondosha vita maana yake. Wa illa fakullu ma yatarattabu ala baqaihim min qatlin wa nahbi amwal wa ightisab an-nisa fa innahum mas'uluna anhu amama Allah azza wa jalla wal wajib alayhim arruju. Ibn Uthaymeen asema kama hawatuachana na mambo hayo na nia zao ni nzuri, wanafikiria kuwa wanatengeneza na fitna zinazidi, kila litakalotokea kubwa au ndogo, kuchukua mali za watu, watu kuuliwa, kushika wanawake na kuwaharibu, basi wataulizwa siku ya Kiyama. Kwa hivyo lazima waachane na mambo kama hayo. Sheikh Al-Albani na yeye ana maneno yake ambayo ni makubwa katika munasaba kama huu. Yeye pia vile vile amekemea na mambo yake ni marefu, lakini mashehe wote watatu washakemea na baadhi ya mashehe ambao ni wa kisasa bado wako hai. Kwa hivyo insha Allahu Taala, muhadhara huu jamaa si muhadhara wa kawaida, ni muhadhara mgumu sana na ni muhadhara wataka maandalizi makubwa, lakini sisi kwa sababu ya bidhaa zetu chache, hapa ndipo tulipo wezeshewa na Mwenyezi Mungu kwa taufiki yake. Mahala ambapo pamepungua maduat ambao wako hapa, jazahumullahu khair, tulab alilm na duat ala rasihim, fadilatu Sheikh Abu Bilal, fadilatu Ustadh Ismail Juma na wengineo, insha Allah watakuwa ni wenye kuongezea pale palipopungua. Mimi leo nafikiri ndio muhadhara wa mwisho. Nashukuru watu wa Masjid Mazrui kwa kunialika mara kwa mara.
Na mimi saa zote huwa nawakumbuka, nikija namuuliza Mzee Rashidi, hakuna holi ya Mazrui kabisa Mombasa mpaka Takaungu. Sasa harusi tuende kule, tukirudi kwenda Takaungu na kurudi ni 5,000 pengine au 1,000 na ngapi nauli, na umekula katika harusi wali wa 800, hasara au si hasara? Tuwekeni hapa holi ya Mazrui insha Allah taala. Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik. Ahsantum wa jazakumullahu khaira. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.